Watanzania, habari za huko, mumeamkaje? Mnaendeleaje ndugu zangu nyote, mikoa yote, viongozi wangu mnaendeleaje? Ninataka niwatie moyo tena. Watu wengi wanasema nipige picha. Hivi nikipiga picha simu tasema nimeedit. Nimewaruhusu watu wote mnayonisikia. Mimi ndo Dr. Apostle Alex. Nipigieni simu kwenye namba hii ya WhatsApp, pigieni video call, nitaipokea hapa, niko hapo hoteli, nitaipokea, tutaongea live kuliko kwamba naanza kupiga picha mtageuza tu. Watanzania ndio tulivyo, hatuaminiki vitu. Lakini nawaomba sana, kwa wale wanayonisikia, ninawaombeni sana, kana msimamo ambayo viongozi wenu waliowafundisha na walimu, hilo waliowafundisha ni kweli 100%, ni kweli kabisa. So ninawaomba niwatie moyo tena, Pi ni kweli, uongo haupo, ni jambo la kweli. Wenzetu huku kila jambo wanatumia Pi. Sasa nashangaa watu wanafika tu from nowhere, wanaanza kuvunja watu mioyo, wanaanza kukatisha watu tamaa. Na waombeni mnayonisikia, simameni na msimamo huo. Narudia tena hiyo lugha, simameni na msimamo ule mliofundishwa. It really to help you. Mimi hapa natamani niishi huku huku, nataka tu nikirudi Afrika nikae chini nitafakari, lakini natamani nikae Canada. Nawaambia ukweli kabisa, kwa sababu kila kitu kinatumika na Pi. So Mungu abariki sana. So picha sitatuma yoyote, ila anayotaka kupiga simu kuprove anipigie simu, nitampokea, apige video call. Mbarikiwe sana. Ni mimi nimeruhusu sasa. Mbarikiwe sana, kwa sababu nikituma picha, ninawafahamu wa Tanzania tuna akili ya kutokuamini haraka. So tuna akili jeuri, niseme tuna akili jeuri ya kwamba mtu hawaamini. Yeah, so hakuna picha yoyote nitakayotuma, ila pigeni live like this. Kuna wawili watatu wanne wamenipigia hapa simu, walipiga tu simu ya kawaida, mimi ndo nimewapigia live na nimewaambia waambieni wenzetu kwa Afrika kwamba hili jambo ni kweli. Mbarikiwe sana, karibuni na kula chakula hapa, karibu tule. Mbarikiwe sana, amen.
Na hongereni kwa kuendelea kulinda mradi wetu wa Pi na kuendelea kumaini kwa wakati. Kiujumla ni hongereni sana. Nadhani sasa kila mtu ameona kinachoendelea kwamba uundwaji wa Pi, namna inavyoendeshwa inaonyesha dhamira ya kuonyesha kabisa kwamba sasa huu mtandao ni kitu gani. Sidhani kama kila mtu kuna mtu ambaye haoni hayo, lakini ukizingatia unakutana na vitu tofauti. Mfumo ulivyojengeka huwezi kukuta kwenye application ya coin yoyote ile. Yaani kwa kifupi, ndani ya mfumo wa Pi sidhani kama kuna system yoyote duniani iliyoundwa kwa mfumo ule. Sijui tumeelewana hapo, kama mnaangalia kwa undani kwenye ecosystem kule. Mheshimiwa, Pi ni kitu kikubwa sana. Sidhani kama kuna mwenye shaka na hilo kwa sasa. Hivyo ni leo niwakumbushe tena kwamba kutokana na haya yanayoendelea, nadhani tumeshaelewa sasa kwamba wakati huo tulipinga pinga kidogo kuhusu ununuzi wa Pi kwenye exchange na kuzileta kwenye ecosystem, lakini mpaka hapa palipofikia tumeshajiridhisha kwamba sasa system iko vizuri, iko salama na tunastahili kuisapoti kumalizia kilichobaki. Tumebaki ni pafupi sana. Kama mnavyoona saizi kwenye ecosystem una uwezo wa kununua mpaka vocha, yaani kwa kutumia Pi yako hiyo ulionayo ukanunua vocha. Japokuwa hapa hatuendekezani, hatuelekezani, hatufundishani kununua vocha, bali tunakumbushana namna Pi ilivyo kitu kikubwa, kwamba mpaka Tanzania hizi Vodacom, Airtel, Tigo, Halotel na Zantel wameshatambua uwepo wa Pi na wako tayari kupokea Pi kama malipo halali ya kuweza kufanya huduma zao.
Sasa nadhani tumeanza kuona Pi ni kitu gani. Lakini ukiangalia kwa saizi kwenye bei zilizopo ni kama tu makausha damu, majangili, majeuri, makatili yanavyofanya kutuingiza chaka ili yenyewe yaendelee kuwa na hela. Kwa ile inaonyesha ni kitu gani, lakini isitushawishi sisi kuweza kununua vocha zao. Lakini ambacho naomba ni washauri kama ndugu zangu ni kwamba ukiwa unajiweza kidogo kwa dola yako 100, nunua Pi kwenye wallet yetu ya bank. Alafu kama bahati nzuri, bado tunaita bahati nzuri, una kiasi kidogo chini ya dola 100, pita OKX, pita MEXC, pita Bitget, kwenye zile exchange zilizopasi KYB, nunua Pi, hold kule, ziuze kwa bei ya GCV. Utaziacha tu, yani hiyo hela unakuwa kama umeitunza sehemu, kwa sababu haipotei. Siku ukitaka kuuza coin zitakuwa zimepanda, unapiga faida. Lakini ukiwa na shida zako unaweza ukauza, ila ushauri mkubwa ni nini? Usiziuze, zitunze kule, kwa sababu mpaka saizi thamani ya Pi kinachoonekana kwenye ma exchange ni zuga tu, lakini thamani ya Pi ni kubwa sana, ila wanataka wachambue baadhi ya, unajua mabepari Mabepari wanatamani wabaki na uchumi wao wenyewe. Kwa cha msingi ndugu zangu, ninachotaka niwaambie ni kwamba hujapasi KYC, account yako iko tentative. Cha kufanya naenda bank kule active, fanya ya activate kule, alafu nunua coin kama una uwezo wa kununua dola 100, lakini kama hauna uwezo unaenda kwenye ma exchange kanunue. Ikiwa hujui kununua, uliza, ni kazi ya magrupu, tutakuelekeza. Hujui kutengeneza account ukaifanya ikawa active, ikawa verification, ikawa verified, ikawa verified tayari, ikawa verify tayari. Kama hujui uliza, tutakusaidia. Tulikofika saa hizi bwana ni kwamba ndio maana tunasisitiza kila siku kwamba tuna miradi mingi, lakini baba lao ni Pi. Tulikofika Pi inaenda kuonyesha umwamba, na sio muda mrefu mpaka tulipofika hapa ni sio muda mrefu. Na washauri sana ndugu zangu tuweze kufanya hivyo, kwa sababu itakavyokuwa yani itakavyoanza kubadilika, hata leo tuseme pala dola 50 nani atanunua dola Pi moja na mtoa lipa laki na nane atatoa hela hizo? Hatuna hela. Tunajua kitu chenye thamani ni kubwa, lakini hatuna mitaji. Kwa ndugu zangu, mimi kwa wakati huu niwakumbushe kwamba mradi ulipotufikisha sasa ni patamu. Pita pita piteni peni kwenye ma exchange, kwenye manini, piteni peni kwenye ma ecosystem kule, kupitia Pi browser, mtakuwa mnajifunza mengi, msio wavivu, kwa sababu ukiwa mvivu sana unaweza kujikuta hii lulu inakuja kuwa tayari sokoni, alafu nakuja kujikuta hupati chochote kwa sababu tu haukuwa na elimu ya kuitambua iko hii sarafu yetu. Ndugu, mimi naona niwakumbushe hivyo. Kuna lingine lolote ambalo mnaona linawatatiza, tutakuwa tunashirikiana kuelekezana. Mkiona magrupu yapo kimya, haina maana kwamba tumesahau, ni hapana. Tunajua wajibu wetu kama mapioneers, kwa tusaidiane. Hivyo tuendelee kupambana maini kwa wakati. Linda akaunti yako, linda passphrase ni muhimu sana. Kifaa unachotumia kumainia Pi si unampa mtu yeyote akashikashika tu. Heshimu ni kitu kikubwa sana hiki. Nunua Pi, hold, ziache kule exchange, hupotezi. Hii sio kamari kama FIC kwamba utapoteza. Ni hayo naona niwakumbushe.